Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Bungoma na ile ya kitaifa zimetakiwa kupiga jeki vikundi mbalimbali vya kimaendeleo hasa kifedha kama njia pekee itakayowawezesha wananchi kujikimu kimaisha. Pati Mamai Makoha ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi maeneo ya Mlima Elgon.
Wakizungumza eneo la Cheska kieneo bunge la Mlima Elgon wakiongozwa na Boniface Misiko wa kikundi cha The Flying Eagles Champions, wanasema imekuwa vigumu kwa wengi wa wanachama kujikimu kimaisha, hatua ambayo imewalazimu kuanzisha vikundi vya maendeleo na kutaka serikali kuingilia kati na kuwapa msaada utakaowafaidi.
Langu tu ni kuwaomba viongozi wetu hasa wa county government ya Bungoma, gavana wetu Ken Lusaka, waangalie kwa ground hapa chini. Kuna watu hapa chini wako na vikundi na wanahitaji tu mkono pengine wa county government ama national government, MCA wetu na MP. Msaidie hivi vikundi kama hivi ili ya kwamba viweze kuleta faida katika mashinani na watu waweze kufanikiwa kama venye tumeona mahali hapa siku ya leo. Langu ni kuomba tu ya kwamba tushirikiane pamoja, tuendelee pamoja, na tunaomba members wakuwe wengi. Tunahitaji tukue watu hata zaidi ya 500.
Wanasema kupitia kikundi hicho chenye wanachama 29 wameweza kuinua jamii zao kutoka kwa lindi la uchochole kupitia ushirikiano wa wanachama.
Tunaendelea kuamsha wale wako chini tukiwatia nguvu, na ninajua tunaenda mbali, tutainua wazazi wetu, tutainua members, tutainua watoto wetu na masomo. Na maana yetu sana hasa kuanzisha hiki kikundi, tuliona kama kuna upungufu sana kwa jamii, na tukaamua tushikane, wasichana wetu walioenda ng'ambo kama Dubai, Qatar, Saudia, wakaamua tuanze hiki kikundi ili wakiwa huko pia sisi hapa kwa ground tuweze kuwa kitu kimoja.
Na kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo, wengi wao wamejikwamua kutoka uchochole, hasa kupitia mradi wa ufugaji wa kuku.
Hii mradi wetu ni kuku, kuna welfare na kuna vitu kama table banking. Hii mradi yetu wa kuku umeweza kutuwezesha, kutuinua kama wamama sisi na vijana wenye wako. Imekuwa tukipea kila mmoja, tukiwa tukikutana kama kuku tano, sita, na wakiwa wamepokea hizo kuku tunaona zinawasaidia. Mtu akiwa amekwama mahali, hizo kuku inaweza muinua hata kulipia mtoto school fees. Welfare ni inatusaidia upande ya kama tumeshindwa kwa ugonjwa, kwa matanga, kwa mambo yanayoweza tokea yenye hatujapangia kwa boma zetu. Na tuko na kitu ingine kama inaitwa table banking. Huwa tunatoa hiyo pesa kulingana na mfuko ya memba vile iko.
Registration fee is 500 and then utakuwa umequalify. Hiyo ni qualification ya kwanza. Ya pili, chama huwa tunatoa kila mwezi shilingi 3,000. Alafu kuna pesa shilingi 200 ya meza, hiyo ni ya chakula. Tuko na sindikisha. Sindikisha unapeana kile kitu ambacho unaweza na pia mwenye umepatia atakurudishia. Tumejitolea kwenda, tumejitolea kifedha na hatuangalii umbali penye unatoka. Sisi hata kama unatoka Kakamega, wapi katika nchi yetu hii yote ya Kenya, tunakukaribisha, maana hatuangalii umbali bali tunaangalia uhusiano ambao uko katikati yetu na urafiki.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.